Kweli niliweza kusahau kuwaelezea mimi nimetoka wapi, na mimi nimetoka katika kaunti ya Kisii. Nafanya kazi katika chuo kikuu cha Kisii University. Ni hapo ndipo nafanya kazi na niko kama chaplain, na haswa katika vijana wa Waadventista wa Sabato. Huko pale Kisii University tuko na vijana wengi wanaotoka sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Hata wengine wanatoka sehemu za Kakamega, wengi sana wanatoka sehemu za Kakamega, Bungoma, wanakuja pale kwa ajili ya masomo ya juu. Lakini mimi nimejukumiwa kuwalisha kiroho, na ndivyo hivyo ilivyo kwa ajili mimi ni mmoja wa Waadventista wa Sabato, nikapata mwaliko wa kipekee kuja katika kanisa hili la Maroba na pasta wao, mchungaji wao Bwana Pastor Naftali Nyongesa. Na nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu umeweza kuniuliza jambo la hali ya nchi ya Kenya, state of the nation. Na ni kweli sisi kama Waadventista wa Sabato pia sisi ni watu wanaoishi nchi ya Kenya, ni citizens, na mambo ambayo yanahusu nchi yetu ya Kenya kama kanisa yanatuhusu sisi ambao ni washiriki wa kanisa, na yanatupende tusipende, tunajua ya kwamba ni lazima tuchangie katika hali ilivyo katika nchi yetu. Na jambo ambalo umeuliza la mgomo wa walimu, sijui kwa nini hukuuliza juu ya mgomo wa Generation Z, hiyo pia tunaweza sema ni maoni yetu ni gani, lakini walimu tungeweza kuomba sana serikali yetu ya Kenya iweze kujihusisha kabisa katika mazungumzo. Kama kanisa tunaamini mambo inaitwa dialogue. Tunaomba kwamba kama serikali yetu ya Kenya wangeweza kufanya mazungumzo thabiti, mazungumzo kabisa na wale viongozi wa vyama vya walimu waweze kuelewana ili watoto wetu waweze kurudi shuleni, kwa sababu kuna watoto wengi ambao watakosa sehemu kuingia shuleni na kukosa elimu kwa sababu ya mgomo huo. Na unajua wanasema Waswahili kwamba fahari wawili wanapopigana nini naumia? Nyasi. Na kwa hivyo waone, washughulikie mazingira ya vijana wetu, waone watoto wetu kwamba watafanyaje shule. Tuseme vile Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Isaya 1:18. Kama let us reason together. Sembuse sisi wanadamu, sisi hali yetu ya Kenya, viongozi, rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, mbona isiwezekane ndugu yetu Julius Ogamba ambaye ni waziri wa elimu mpya, mbona isiwezekane kwamba waketi pamoja na viongozi vya vyama walimu, viongozi wa vyama walimu wakuja pamoja wasemezane maneno ili jamani watoto wetu ikifika.